Kwa MZEE MWAKATOBE ana wema ana utani. Huyu MZEE MWAKATOBE ana wajukuu wawili, mmoja anapenda uchawi kulogana na wala hafanyi siri,
MZEE MWAKATOBE, leo nimekuja lakini nina jambo.
Jambo? Ni jambo gani hilo, hewe mganga wa kijiji?
visa manyanyaso tu kuoneana.
Niweke bayana.
Kitendo unachofanya mimi sijapendezana nacho.
Kitendo gani?
Wewe ni wa kumtuma mjukuu wako kuja kunifanyia vitimbwi nyumbani kwangu.
He, amekufanyaje mjukuu wangu?
Anakuja nyumbani kwangu kama maiti. Amekuja kunitikisa, amekuja kunijaribu.
We, amekuja kukujaribu? Ha?
MZEE MWAKATOBE, hii tabia sijaipenda. Wewe ni mtu mzima, kuna kipindi unatakiwa ujishikilie. Yale mambo unamfundisha ni mambo ya kiutu uzima. Sijui umenielewa.
Nakuelewa.
Yule umri wake bado ni mdogo. Sawa
Mganga wa kijiji. Sawa, nimekusikia na nimelielewa hilo. Unaweza ukaenda. Mimi nitalifanyia kazi.
sawa sawa.
Nitaongea na mjukuu wangu.
Wewe ni mtu mzima, lakini mtu mzima ovyo. Usifanye vitu vya ajabu. Mimi naondoka, lakini nilikuwa ni ujumbe tu nakufikishia. Hiyo tabia usije ukarudia tena.
Sawa.
Sawa, mimi naondoka.
Sawa, nitaongea naye mjukuu wangu. Yataisha haya. Mjukuu wangu sasa amekwiva. Ameenda kumtikisa mganga wa kijiji. Uchawi nilomfundisha umemnogea. Uchawi kunoga. Kumnogea uchawi. Mganga ametikiswa kidogo tu, ameanza kutetemeka. Kweli mjukuu wangu, nina kazi ya ziada. Natakiwa nimfundishe zaidi na zaidi uchawi mkubwa. Na sasa hivi nitamfundisha huu uchawi ambao unaitwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Atamuona bonge la ngamia na yeye atajigeuza ngamia, kisha anapenya kwenye tundu la sindano. Hapa kijijini kwetu hakuna mwenye uwezo wa kupenya kwenye tundu la sindano. Kijiji hiki chote tutakitikisa kwa uchawi. Mjukuu wangu atakimbiza sana, hata nikifa atakuwa mlisi wangu.
Mtoto nitakupiga wewe. Wewe mtoto wewe. Pisha nitakupiga wewe. Hivi umetokea wapi wewe? Pisha. Nitakupiga makofi. Wewe umetoka wapi wewe?
Kama naweza bifu basi kati ingia, ukitaka nikuonyeshe show. Kupigana njoo, njoo nikuonyeshe show.
Makubwa. Watoto sasa hivi hawa.
Huruma kutwa kupenda wanawake umaraya, hakuna sheria, hakuna huruma, bila pesa utamuona mbaya.
MZEE MWAKATOBE,
Mganga wa kijiji, salama, karibu.
habari yako? Asante. Nimekuletea usafiri, nimekuletea zawadi leo.
Zawadi? Zawadi gani?
Unaona usafiri huu? Nimekuletea usafiri.
Utakuwa ukifanya safari zako ukiwa live.
Aha, umeniletea pikipiki?
Ndiyo. Umeiona? Sasa hivi utatembelea hii ukiwa live.
Hivi wewe unaniona mimi mtoto mdogo, si ndio? Unanifanya mimi sina akili.
Unamaanisha nini?
Hiyo michezo naijua.
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Umekuja kunijaribu, si ndio?
Au zawadi hujaipenda?
Kwa macho ya kawaida inaonekana ni pikipiki, lakini kwa macho ya ndani sana sio pikipiki. Kwa nini unafanya michezo ya ajabu kama hii? Umekuja kunijaribu. Unijui vizuri.
Wewe unaleta sababu.
Unataka kuuona upande wangu wa pili, si ndio?
Hapana.
Unijui vizuri.
Wewe unaleta sababu.
Sio pikipiki.
Hapana.
Nini hichi? Hii ndio pikipiki ulioniletea. Ona unavyojingatangata. Unajichekesha kama dume la kunguni. Unaona aibu kwa yaliyokusibu. Unataka nikuminye kidogo.
Yanazungumzika haya.
Hebu toka. Toka. Ondoka. Toka kabla sijakufanya kitu kibaya. Unakuja kunijaribu? Shenzi kabisa. Ningempangusa manyonyo. Ningemnyonya ubongo. Mimi ni jitu lenye roho mbaya. Mimi ni shetani. Jitu la motoni. Ananiletea ujinga. Sijaribiwi kijingajinga. Utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea. Ukijua ya mbele, sisi tunayajua ya nyuma. Mchezo mdogo sana walioletea.
Msaada! Msaada jamani! Msaada jamani! Jamani hapa jamani. Jamani. Mkungu. Msaada jamani. Jamani msaada. Jamani, jamani mimi nachoka jamani, naumia jamani, watu wapite tunajua nisaidie mimi jamani, mimi nimeyatima leo jamani. Msaada jamani, msaada! Imekuwaje jamani? Msaada jamani, msaada! Msaada!
We Smart. Umekuwaje?
Yaani blaza, mimi just taniua blaza. Yaani mimi jana usiku nimekuja kuiba mkungu wa ndizi hapa kwenye hili shamba sijui la nani, lakini nimekata vizuri nikaweka kwenye begi kama hivi unavyoona. Kila nikitaka kutoka miguu haiamki, mkungu kushuka haushuki. Yaani mimi toka jana usiku niko hapa blaza, ni mimi nimechoka blaza. Yaani
Kwa hiyo unataka kusema ulikuwa unaiba mkungu wa ndizi?
Blaza.
Sasa na wewe na usharobalo wako unajiita smart, unawezaje kwenda kuiba ndizi ndugu yangu?
Njaa, njaa.
Alafu sasa wewe mkungu unasema ushuki au ushuki vipi? Hem, ngoja. Hebu shusha bwana. Wewe Smart, hebu legeza basi mikono mimi nikutolee wewe mkungu umenasa vipi wewe?
Ani angalia hata hapa huu mkono kuutoa huwezi.
Wewe legeza mikono bwana mikushushe.
Blaza mkungu umenasa blaza. Ile hapo. Blaza angalia tu njia nyingine ya kumsaidia blaza. Mimi nakuomba tu blaza unisaidie.
Wewe Smart, kwanza unajua hili shamba ni la nani?
Yaani njaa mimi sijajua shamba la nani, nikaona tu nje nikate mkungu wa ndizi.
Hili ni shamba la mzee Mwakatobe wewe. Hivi nyie mbona muogopi nyie?
Hivi yule mzee alivyo anavyotajwa hapo kweli unaingia kwenye shamba lake unaiba mkungu wa ndizi? Yaani wewe umeyakanyaga. Mimi nakwambia. Yaani wewe umeyakanyaga. Cha kukusaidia wewe labda nikamuite mzee Mwakatobe aje yeye ndo akutoe hapo. Mimi nakwambia. Ngoja mimi nikamuite kama vipi.
Sasa mzee Mwakatobe,
Wewe unamjua vizuri Mwakatobe, unaingia kwenye shamba la Mwakatobe unaiba ndizi kweli?
Basi brother, mimi nakuomba tu mwite mzee Mwakatobe aje anisaidie aisee. Yaani brother, mimi nimechoka brother. Toka jana usiku saa 7 za usiku. Sasa hivi nakaribia kwenda saa 7 ya mchana, masaa 24 siku 12.
Ngoja basi nikamuite mara moja. Yaani nyewe vijana.
Yaani hapa ningeachia kidogo tu hapo jamaa, asingenikuta, hata Mwakatobe pia asingenikuta. Lakini
Kalumanjera gongo, kalumanjera, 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 kalumanjera gongo, kalumanjera. Yeah. Yeah.
Taarifa.
Ndiyo. Ewe mwanajini, nimekuita hapa, nahitaji msaada wako. Napata tabu sana. Mwakatobe na mjukuu wake wananitesa sana, ndio maana nimekuita hapa unisaidie. Sasa naomba uende ukaonyeshe kazi, nisaidie. Mimi nguvu zangu hazina kazi kwake, naomba unisaidie.
Sawa, nitakusaidia.
Sawa. Kalumanjera, gongo, kalumanjera, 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 gongo, kalumanjera, kalumanjera, gongo, kalumanjera. Kazi imeisha.
Mzee Mwakatobe, Mzee Mwakatobe.
Wewe vipi?
Mzee Mwakatobe.
Kuna nini?
Kuna tatizo.
Tatizo?
Ndio.
Umepatwa na msiba?
Hapana, sio msiba. Shamba kwako kule.
Kuna tatizo gani?
Kuna mtu kanasa. Kuna mtu kanasa. Twende ukamsaidie.
Amenasa?
Ndio. Ndio.
Kaingia kwenye 18 zangu.
Mzee Mwakatobe kweli wewe ni kiboko. Ama kweli uchawi upo. Yaani amenaswa, ana mkungu wa ndizi hivi, kuushusha hivi nimemsaidia, hata mimi nimemsaidia. Umeshindwa kushuka ule mkungu. Twende ukamsaidie mzee Mwakatobe, tafadhali.
Kijana, usijali kijana wangu. Asante kwa taarifa. Nakushukuru sana. Sasa ninachokuomba kijana wangu, nenda tukaendelee na shughuli zako.
Ndio. Anateseka.
Usijali, mimi nitaenda kumalizana naye. Nenda kaendelee na shughuli zako. Sawa?
Sawa mzee, nenda sasa hivi lakini mzee Mwakatobe.
Usijali. Nenda.
Makweli uchawi upo.
Mimi ndo nataka hivyo. Mtu kunasa. Leo kaingia kwenye 18 zangu. Atajuta leo. Lazima nitamuonyesha. Mimi siibiwi kizembe. Wacha niende shamba.
Mzee Mwakatobe, visa vituko purukushani kwa mzee Mwakatobe, anawenda na utani.
Huyu ni nani?
Huyu mzee Mwakatobe ana wajukuu wawili.
Jamani, msaada, msaada jamani.
Leo nimemkamata mwizi wangu. Nyinyi ndo mnanichukulia mazao yangu. Nyinyi ndo nilikuwa nawataka. Leo umeingia cha kike tena umeabana. Inawezekana vipi unakuja kuiba kwenye shamba langu?
Mzee wangu njaa. Njaa tu mzee wangu, zote hizi ni shida za njaa mzee wangu.
Njaa ndo uje kuiba kwenye shamba langu? Mimi ni kisiki cha mpingo. Tena mimi ni shetani jitu la motoni. Ninaujua uchawi kuliko unavyojijua. Mimi ni mchawi wa wachawi.
Mzee wangu nisaidie tu hata mkungu ushuke chini tu ubandue
Siwezi kukusaidia. Leo lazima nikuadabishe ili iwe funzo kwa wengine. Ng'ombe wa mayai wewe. Huna adabu. Kijana mzima, huna kasoro yoyote, una afya, eh? Una mikono miwili, macho mawili na miguu miwili. Unakuja kuiba.
Mzee samahani, naomba nisaidie tu. Nisamehe tu mzee wangu, sitarudia tena mzee.
Huo ni umama. Unashindwa kufanya kazi. Unashindwa kupambana kwa riziki yako.
Mzee nisamehe mzee, nisamehe mzee wangu, nisamehe, sirudii tena mzee wangu.
Sasa nakwambiaje? Leo uchomoki. Ama zako ama zangu. Na hii kesi sipeleki kwa mwenyekiti wala kwa nani.
Sasa
Naimaliza mwenyewe mimi na serikali yangu ya kichawi. Ngoja nikuonyeshe. Usiogope. Kama ulikuwa huogopi kuiba, mbona unaogopa wachawi?
Watu gani umewaleta tena mzee wangu?
Kwa yaliyokusibu, hao ni washirikina. Acha kuogopa. Hapo ulipo tumbo linakuwaka moto.
Sana.
Unajisikia kujamba jamba eh?
Walisha.
Mbona wakati unakuja kuiba usiku wa manane haukuogopa?
Mzee nisamehe tu mzee wangu.
Unaogopa viumbe hivi? Sasa basi, siwezi kukusamehe abadani. Asilani. Hapa lazima nikuadabishe. Wewe nakupa adhabu.
Adhabu tena mzee wangu? Adhabu gani tena mzee wangu? Mzee nisamehe tu, usinipe adhabu yoyote.
Chagua moja kati ya haya mawili: kubakwa na wachawi kisha nikusamehe, au kufa na kuua kwa mikono yangu. Tumbili wa njano wewe.
Kubakwa tena mzee wangu?
Ngoja. Ni nani huyo? Ngojeni.
MZEE Mwakatobe, MZEE Mwakatobe, MZEE Mwakatobe, MZEE Mwakatobe, MZEE Mwakatobe.
Ndio hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo jamaa hatunaye tena. Yaani kimsingi katika misiba ambayo mimi imenihuzunisha ni huu msiba wa Smart. Yaani kufa kwa Smart. Manake tukio zima mimi nimelishuhudia. Yaani yule mzee amemuondoa jamaa hivi hivi. Jamani tufanyeni kazi, kazi ziko nyingi Kimaya. Yaani ni afadhali hata ukashike jembe ngwe kwa mtu ukalime, lakini sio kwenda kuiba. Kazi ziko nyingi wanangu. Tufanyeni kazi. Tutumie hivi vipaji ambavyo ametupa Mwenyezi Mungu, angalau una mikono, una miguu miwili, eh? Ni vipaji tosha, tufanyeni kazi.
Unajua namuonea sana huruma Gozela. Rafiki yake ni smart sana. Mwanae sana. Leo kaenda kuiba kwenye shamba la Mwakatobe, alafu ile shamba kayatimba. Ile shamba mzee Mwakatobe. Ile migomba inaoza. Inamaanisha zile ndizi zinaoza. Yale maembe yale unavyoona pale. Hakuna hata mtu anachukua hata hili moja. Yule mzee ni wa moto. Ile shamba Mwakatobe ni la, yani tukisema ile shamba la moto, hakuna hata mtu anaingia pale. Yule mzee ni mchawi kabisa hapa kijijini.
Lakini Smart hakuwa na tabia ya wizi.
Oh.
Sijajua imekuwaje hadi ameamua akafanya tukio kama hilo.
Pole sana.
Changu chake chake changu.
Ni kweli unachokizungumza Gozela, lakini kwa sasa sio muda tena wa kujitambulisha wewe ni nani kwa Smart. Ninachowaomba nyinyi, Tushiriki kama familia, kwa sababu wewe kama wewe Gozela, familia ya Smart inakuchukulia wewe kama na Smart kama ni ndugu kabisa.
Yaani tena sio ndugu, yaani Smart na Gozela kindaki ndaki marafiki kabisa.
Yaani msiba wa Smart utaniuma maisha yangu yote, kwa sababu Smart amekufa kizembe. Hivi umekosa sehemu za kwenda kuiba, unaenda kuiba kwa yule mzee Mwakatobe? Yaani hata sitaki kuamini.
Tena jinsi tu tufanyaje sisi?
Ni hatari sana.
Kwa familia vipi?
Ha? Smart.
Oh, vipi mwanangu?
Sana mwanangu.
Oh, si huyu mwanangu.
Ah, wewe nini?
Si huyu, si huyu.
Smart. Hebu subiri kwanza, subiri.
Eh? Amekufa si huyu?
Nimekufa.
Wewe Smart. Umekubali kubakwa na wachawi Smart?
Yaani kukubali nini brother?
Smart, mimi tukio lako nimeliona kwa macho yangu mawili. Mpaka mzee Mwakatobe anasema hawezi akakusamehe, lazima akupe adhabu. Mimi nipo pale. Huwezi kuamini mzee amekwambia uchague jambo moja katika mawili. Yaani uchague kufa au kubakwa.
Kwa unataka kusema kwamba Smart amebakwa na wachai? Kwa Smart ameleft.
Ina maana Smart wewe umekubali kubakwa na wachawi.
Yule mzee Mwakatobe alizungumza mambo hayo mawili ili mimi hapa nichague hilo moja. Lakini mpaka mnaniona hapa mimi mzima. Yaani ilikuwa hivi. Mzee, naomba nisamehe mzee wangu.
Siwezi kukusamehe. Wewe huna adabu. Unaniibia mimi kwenye shamba langu. Ulitaka mimi nilale njaa, nife njaa, si ndio?
Hapana mzee wangu. Hizi ni shida tu, afu unavyosema kwamba sijui nichague kufa au kubakwa. Mzee, naomba nisamehe. Hapo mimi hapa nilipo mzee wangu. Mimi hapa yatima, sina baba, sina mama. Maisha yangu mimi hapa ni kama hivi unavyoona.
Wewe yatima,
Mzee wangu.
acha upumbavu, kidevu kama kona ya godoro. Wewe una yatima gani wewe? Mtu mzima kabisa. Kwani wewe una umri gani?
Na miaka 22.
Miaka 22 unajiita yatima? Yatima ni chini ya miaka 18. Miaka 22 ni mtu mzima kabisa. Wewe hauendi dukani kununua kiwembe ili kunyolea mavumbi ya kokoto. Uendi dukani kununua kiwembe wewe cha kunyolea.
Kiwembe nanunuaga.
Sasa unajiita yatima wewe.
Naomba nisamehe tu mzee wangu. Sitorudia tena mzee wangu. Naomba nisamehe tu.
Sasa kwa kuwa umehitaji nikusamehe, ila hii iwe fundisho. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kuiba mashambani kwa watu.
Asante mzee wangu.
Acha njaa, utakuja kufa. Utawekwa mtoto wa kiume, utawekwa kwenye kundi la wezi. Sawa?
Hapa mimi si kukanyaga tena mzee wangu. Mimi hapa sirudi tena hapa.
Ngoja nikutue huo mzigo. Unajisikiaje?
Miguu imeganduka.
Haya, tua huo mzigo, uweke chini. Siku nyingine usirudie tena kuleta shobo kwenye mashamba ya watu. Mwangalie kwanza, mfupi kama kigoda cha mganga. Haya, kwenda, potea, changanya vikalio vyako nye isigande. Pumbavu. Washirika, asanteni sana kwa hichi mlichokifanya washirikina wenzangu. Vigagula, mnaweza mkaenda kuendelea na majukumu yenu. Akatui! Ala, unaniletea upumbavu mimi? Sasa hapa leo naenda kupika mtoli. Natafuta utumbo au nyama ya na kamtoli kangu kwa mbali na kabia nashushia.
Hey. Ase Smart, mimi niseme tu wewe una bahati sana. Yaani yule mzee jinsi anavyoogopeka na mambo aliyokuwa amekufanyia. Yaani ile hatua mliofikia anakuambia siwezi nikakusamehe, sio nani.
Ila yule mzee wangu hatari pale pale akafanya sharp, kuna mijitu miwili ilikuja pale.
Una bahati sana. Mimi nimeona kila kitu. Si ndio nilikuwa nawaambia hawa?
Ule mzee hatari. Oa baba.
Ndio. Angalia Gozela huko sasa hivi.
Familia. Familia.
Flower Gozela sasa hivi. Sio? Sio Gozela.
Basi.
Njoo ndugu yangu, njoo ukae.
Furahi yani upwini.
Sogea huko kibaya. Kaa, yaani kama hapo huja left.
Oya.
Hapo sija left hizi kwanza.
Hizo.
Kwa wanangu. Yaani kwenye haya maisha ndio maana utamu wa maisha, ndio maana kuna wengine wamepata, wengine wamekosa. Lakini sasa hizi shida tukiziweka mbele sana zitatupeleka pabaya. Yaani kwenye hili jambo ambalo limenitokea mimi hapa hivi ninavyokuambia, wanangu, nimejifunza kitu sana. Wanangu, tafuteni hela.
Sahi.
Yaani kiukweli hata sijatarajia kwamba Smart nimemjua mimi mzee wa mishangazi. Mzee wa 442.
Mzee wa gusa achia twende kwao.
Hey, kama kweli ungeenda kunasa kwa mzee Mwakatobe. Hivi mishangazi ile mishangazi yako ikisikia kwamba wewe ulienda iba pale.
Nikanasa.
Sasa Gozera hayo mambo ya kasikia nini?
Huyo ni mzee wa Cuba.
Achana nayo hayo mambo.
Sasa labda muisambaze nyinyi. Lakini mwanangu ule, lakini yule mzee Mwakatobe.
Kwa sababu wewe huja left fresh. Eh.
Yule mzee Mwakatobe yule tu, ngoja tu aitwe mzee Mwakatobe. Ili jina la Mwakatobe sijui kalitoa wapi.
Wewe umeona maembe yanaoza mule.
Eh. Wewe ushangai.
Mikungu inadondoka ushangai. Maembe yanaoza mule, mikungu inadondoka.
Hatari sana.
Ila sema amani tu ipo. Mzee kanisamee fresh kama hivi mnavyoona wanangu.
Sawa.
Tutafuteni hela.
Hiyo ndio Mwakatobe.
Tafuteni hela. Tafuteni hela.
Oya, tutafuta.
Oya we, haya,
Dingy made this.
MZEE Mwakatobe, MZEE Mwakatobe, MZEE Mwakatobe,